Kabla ya hiyo uchaguzi ambayo ilifanyika 2007, tulikuwa na matarajio mengi tukiwa vijana, sababu tulikuwa tuna support a certain party. Tulikuwa tumeweka matumaini yetu ya kwamba tuta support ODM, na baadaye haikufanyika vile tulikuwa tukitarajia, na moja kwa moja PNU ilipotangazwa kuwa ni washindi, hapo sasa maisha zetu zikabadilika. Manake tuliona kana kwamba haki zetu zimenyimwa ama zimekataliwa. Na vile hiyo hasira yetu tulikuwa tunatarajia kwamba ODM ingechukua serikali alafu tupate maisha mazuri, maisha bora. Manake tuliangalia President Kibaki ya kwamba ilikuwa imetufinyilia sana, hasa sisi tukiwa jamii ya Kalenjin kutoka sehemu za Rift Valley. Ilikuwa na nia nzuri ya kwamba ODM kama ingechukua tungepata nafasi nzuri ya kuweza kubadilisha mambo mengi, labda nafasi za kazi tulikuwa tumeona ya kwamba imechukuliwa na watu fulani. So tukaona ya kwamba ODM ingechukua labda sisi tungepata hata nafasi serikalini na labda maisha yetu ya kila siku ingebadilika. Baada ya kutangazwa kwa uchaguzi, hapo ndio hiyo mambo ikaharibikia, na tulikuwa na marafiki wenzetu na majirani, labda tulikuwa tukiishi pamoja, na mmoja wetu alikuwa ni jirani wa karibu sana, alikuwa akifanya biashara ya kuuza mahindi. So alivamiwa akiwa ndani ya nyumba yake, na hivyo sasa karibu apoteze maisha yake, sababu vijana walikuwa wamemvamia. Kwa bahati mzuri akaponea chupuchupu, akaokoa maisha yake. So lakini kila chochote alikuwa amekusanya mambo ya biashara, alikuwa amejiwekea, zote zikachukuliwa na vijana wa Kalenjin, sababu waliona ya kwamba huyo mtu alikuwa anachukua tu hizo vitu bure, lakini kumbe ilikuwa ni bidii yake. Na hiyo mambo kubadilika sasa, hawa mandugu wenzetu baada ya kuhama wakaenda showground, bei ya viazi ambayo tulikuwa tukipata kati ya shilingi 20 na 30 zikakuwa 80 shillings per korokoro, na ni viazi chache. Kwa sababu gani? Sababu watu wenye walikuwa wakifanya hiyo biashara ya kutuuzia viazi walikuwa tayari wamehama. So wakatuacha, na si hatukuwa na ujuzi wote wa kufanya ukulima. Si labda tumezoea tu kuchunga ng'ombe, na baada ya hiyo tu tunafuna mahindi kidogo tunakula hiyo. So lakini baada ya hao watu kuhama, tukabaki wenyewe jamii moja, na hiyo jamii hatungebadilisha mambo yote, sababu tulikuwa tumezoeana, na si vijana labda hatukuwa tumezoea kufanya mambo, hatukuwa tumeshughulisha kwa mambo za biashara ama ukulima ndogo ndogo, labda upanzi wa nyanya na mboga. So baada ya watu kwenda zaidi ya miezi miwili tuliteseka. Zaidi ya miezi miwili zikapita miezi 3, hata mvua ilikuwa inanyesha, lakini shida tulikuwa bado tuko nayo. Na baadaye baada ya hiyo sasa kulikuwa na hii mpango ya operation Rudi Nyumbani, hasa Mercy Corps waliingilia wakafanya mambo za dialogue, peace dialogue. So wakakuja kwetu wakatujaribu kutufunza ya kwamba wakati wenzetu wataporudi kutoka mahema ama kutoka showground, tuwalaki na tuwachukue kama watu wengine. Lakini ilikuwa ni vigumu. Ilienda ikakuwa muda mrefu. Ilifika wakati hao watu walirudi kutoka showground, tukawalaki. Ingawaje hatukuwa tumepata hiyo nguvu sana ya kupendana. Lakini tunashukuru sana sababu Mercy Corps ilichukua nafasi yao mingi through peace dialogues, wakajaribu kutukutanisha. Na siku moja tulibahatika tukaingia kwenye mkutano ambayo Mercy Corps ndio alikuwa amehifadhi. Na sasa sisi tulipoingia ndani ya kanisa na kulikuwa na ule wasiwasi ya kwamba hatuwezi changanyikana na Wakikuyu. So tukaingia wa vijana wa Kalenjin tukakaa sehemu yetu, vijana wa Kikuyu wakakaa sehemu yao. So wakati sasa facilitator alipochukua nafasi aka-introduce ya kwamba hii ni kikundi ambacho kimefuatiliwa na Mercy Corps. Ni nini haswa kilichangia sana hii mambo za post election violence? Tukajaribu kutafuta, lakini kabla ya hiyo sasa akasema kila mtu achukue ama upande wa Kikuyu wa list, wa write down weaknesses za Wakalenjin. Vile vile Wakalenjin to list down mambo za Wakikuyu. Hapo sasa ndio hiyo list ilipochukuliwa. So ya kwanza ambayo Wakikuyu waliandika ni kwamba vijana wa Kalenjin tuko lazy. Hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza ambayo iliappear kwa list yetu.
Jambo la pili ni kwamba baada ya hiyo sisi vijana tunapenda vitu vya bure. Hiyo list ikaenda karibu mpaka vitu 10. Vile vile sisi tukaandika list ya vijana wa Kikuyu vile wanapenda kufanya. So tukaona ya kwamba wao ni watu wanapenda, wanajipenda, wanajishughulikia wenyewe. Alafu tukalist mambo hayo yote. Na baada hiyo facilitator kuendelea na wahusika wengine walikuwa wanatoka Mercy Corps, wakajaribu sana kutuleta kwa pamoja, kutupendane. So jambo ambalo nilichukua zaidi ni kwamba hiyo jambo la kwanza ambalo iliapia kwa hiyo list ya Wakalenjin, ati sisi ni lazy. Hiyo jambo ilichukua nafasi kubwa sana ndani ya maisha yangu. Nikajaribu kuwaza ni nini sisi inachangia sisi tukue lazy, na hali kadhalika tuko na maumbile kama ya vijana wa Kikuyu. Hapo sasa ndio maisha mabadiliko yangu yakabadilika immediately after hiyo siku. Mawazo yangu ilibadilika kabisa. Nikajaribu kujua tuko na akili sawa, tuko na nguvu sawa, labda hata mashamba zetu labda ni kubwa kushinda yao, lakini ngali wao wanatushinda. Hata baada ya wao kwenda showground kurudi, wakaanza kufanya biashara ndogo ndogo. Sisi tumekaa nyumbani zaidi ya miaka hiyo yote, hata miti hatukuwa tumepanda, hata kifuli, labda mgeni angeingia hatukuwa nayo. Vitu upanzi wa labda horticulture, vitu ndogo ndogo hatukuwa nayo kwa nyumba, kwa compound. So ikaanza kubadilisha mawazo yangu. Na sasa nikarudi nyuma kidogo mwezi miwili ambayo iliyopita, bei ya bidhaa ilikuwa imekuwa juu sana. Hata labda kulikuwa na tulimiss mambo za diet zingine, sababu diet yenye tulikuwa tumezoea ni ugali tu na maziwa. So hapo nilibadili mawazo, nikarudi nyumbani, nikaenda nikachukua nafasi kidogo, nikaona ya kwamba ni nini sasa ninaweza fanya baada ya sisi hawa vijana wange tunapopita tunaona as if wanatumok, ati nyinyi ni lazy. So hiyo ikaniaibisha sana, sababu kwa vijana kama sisi labda hatujapata hata wachumba. Sasa hatungeweza kupata hata nafasi kuingia kwa Kikuyu tuambie tusaidie na msichana, sababu wataona hatuwezi patia wasichana wetu watu lazy. Nikarudi nyumbani, nikachukua nafasi, nika identify shamba kidogo tu. Nikachukua shamba point moja, nikapanda sasa viazi. Nikapanda viazi waru, ama Wakikuyu anaitwa waru. So na hiyo viazi ilifana sana, ikaiva vizuri. Sasa nikaanza kugundua, ai, tulikuwa tumeamini ati ya kwamba Wakikuyu wako na mikono ya kufanya vitu ati zinawakulia zinakuwa sana. Wakati nilipanda sasa viazi ikaiva, nikaona hata sisi tuko na uwezo ya kufanya hiyo jambo, na tukifanya hiyo kazi tutapata nguvu na tutapata nafasi tena ya labda ya kuingilia vitu vya wenzetu, sababu tuko na uhakika ama tuko na nguvu ya kufanya kazi. So hiyo viazi ikaiva, na wale vijana labda hawakupata hiyo nafasi ya kuingia mkutano yenye nilikuwa nimeenda, wakakuja wakaona ya kwamba kweli nimebadilika. Sasa wakaniuliza, je, na wewe si wewe ni mmoja wetu na hii vitu ulichulia wapi? Sasa nikaambia mimi niliattend mkutano ambayo ilifadhiliwa na Mercy Corps. Na wakati tulipokuwa tukiendelea tukijuliana hali, hiyo mambo ilikuwa peace dialogue. Wakati tulijuliana hali, sisi tukavictimiziwa tukiwa vijana wa Kalenjin na kwamba sisi tuko lazy. Ndio sasa nikachukua hii nafasi nami nataka niseme nataka tubadilishe mambo. So tukapanda hiyo waru. Na sasa mpaka sasa naendelea na mambo ya upandaji wa viazi. Nina extend na vitu zingine nimeongeza sasa vitu zingine, mboga, hata nyanya kidogo kidogo. Hapo sasa imebadilika maisha yangu kabisa. Hata wakati wa kukaa bure sasa ninaona imepungua. Na hivyo hata vijana ambao tuko karibu nao wameanza sasa kuaibika na karibu wanachukua na hiyo hatua. Vile vijana wa Kikuyu wanachukua hatua ya kuendelea na maisha yao ya kawaida na kujitafutia riziki yao ya kila siku bila kutegemea mtu yeyote. Hapo kabisa ndio nilipata kuona ya kwamba tusiweke akili zetu ya kwamba ati kuna watu fulani wakifanya vitu labda ati mikono zao zimebarikiwa. Hapo ndio niliamini ya kwamba hata mimi nikishachukua hiyo hatua na kuamini kubadilika, hata mimi naweza fanya vyema kuliko hata labda kuliko wao.
Kuna hii story. Atatuonyesha akifika pale atatuonyesha. Atatuonyesha. Yaani umejust people.
What is it?